Wacha nikaweze kuangazia matumizi ya kina na akina. Kwa hivyo, kina hutumika vipi? Kina inapotumika huwa unarejelea wingi wa kundi moja la watu. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba kina mama, kina Baraka, kina babu. Hili ni kundi la watu ambao wamekuja kwa pamoja. Kwa hivyo, tunarejelea ama tunatumia neno kina. Na akina hutumika kwa muktadha gani? Tunapotumia neno akina huwa hutumika kurejelea wingi wa zaidi ya kundi moja la watu. Kwa mfano, tunaporejelea watu kama vile akina nyanya na babu, au akina Wanjiku na Nyambura, au akina baba na mama. Kwa hivyo hawa ama ni vikundi vya watu ambavyo vimekuja pamoja. Kumbuka tunapotumia kina ni kikundi kimoja cha watu. Kwa mfano, kina baba, kina mama, kina dada. Kwa hivyo tunapounganisha kundi moja na lingine katika matumizi ya kina, hatutatumia kina tena, tutatumia akina. Natumai umefahamu sasa.